Wanaume hawawezi kumfanyia massage mke wake.
Wanaume wako busy.
Sijui ni nini, haieleweki. Nafikiri ndio maana usaliti kwa wanawake umeongezeka, sababu kuna wanaume wengine wana hiyo nafasi.
Yes, lakini okay. Lakini ndivyo kwenye usaliti, tukizungumzia usaliti, mimi nadhani changamoto kubwa ni watu kushindwa kuwa wazi.
Watu waongo.
Yani watu ni waongo. Yani let's say mtu unakuta yuko kwenye mahusiano, sawa? Mtu yuko kwenye mahusiano, wakati mwingine unakuta hafurahi tendo, nadhani hafurahi tendo, anaamua kukutana na mwenza wake kwa sababu ya vitu fulani.
Au ile afurahie inabidi aanze kupiga picha ya mtu mwingine alivyokuwa naye.
Yes, aanze kuvuta hisia za mtu mwingine. Yeah.
Tatizo la uke kutoa milio wakati wa tendo ile inatokana na nini? Kuna dada alikuwa ameniandikia Instagram akasema kila anapofanya tendo na mwenza wake kuna hiyo milio kama ngoja nitumie tafsida kama kupiga ngoma, tuseme hivyo, si ndio?
Okay. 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 Yes, ndio.
Ya ile inatokana na nini?
Kwanza ile tunasema ni kulegea kwa misuli, misuli ya uke.
Okay.
Ile misuli inapolegea huwa inasababisha tuseme zile nyama huwa zinakuwa hazikazi. Sasa kutokaza kwa zile nyama kuna sababu nyingi. Hizo unakuta kuna wale wanawake ambao wanafanya mazoezi makali. Mwanamke ambaye anafanya mazoezi makali sana au anafanya mazoezi ambayo yako over, yani kufanya mazoezi zaidi ya imini, huwa inapelekea hiyo hali. Lakini kuna wale ambao wana oversex, wanaofanya mapenzi mara nyingi zaidi, nayo huwa inasababisha hiyo mwanamke kutoa.
Sex addict.
Yes, yani unakuta mtu anaweza akafanya hata yani mara nyingi zaidi tuseme, kwa sababu ile yes, anakuwa na hiyo addiction.
Anakuwa na addiction. Mi ndo napenda mambo hayo.
Okay, sawa. Kwa hiyo ile nayo huwa inasababisha, lakini kitu kikubwa zaidi ni infection, maambukizi ya bakteria katika via vya uzazi huwa yanaenda kulegeza misuli ya uke, sawa.
Okay. Misuli ya uke.
Lakini pia kama mwanamke ametoka kujifungua, aidha alitumia muda mrefu akiwa leba wakati wa kupush, nayo huwa inasababisha pia.
Okay.
Yes, ndio. Kwa hiyo kuna sababu nyingi, na sometimes kisaikolojia sio nzuri kwa sababu huwa inawaathiri sana wanawake, lakini pia inawanyima comfortability wanaume wakati wa kushiriki tendo la ndoa.
Ya ndoa. Wengine wanasema pia kuna baadhi ya mikao inasababisha hewa, gesi inaingia, sijui hewa inaingia ndani na kwa hivyo.
Yes. Yes, yani nadhani kinacho kikubwa sana kinachopelekea misuli hiyo inalegea, tuseme ni unajua ile misuli, kwa mfano wakati wa kushiriki tendo, sawa. Kuna yes, kama ulivyosema hiyo mikao, kuna mikao ambayo ukikaa zile nyama hazikazi. Kwa hiyo mwanaume anapotumia nguvu wakati wa kupush huwa anasababisha kuingiza hewa na kutoa hewa, ndio unakuja kuzisikia hizo sauti.
Hewa. Na labda tuseme labda maumbile mwanaume akiwa madogo inaweza ikasababisha hizo sauti ambazo zinamfanya mtu awe uncomfortable.
Yes, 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 kwa sababu maumbile ya mwanaume yakiwa madogo, tunasema ile pressure yake inakuwa ndogo pia. Yani I mean ile ule, yani tuseme ile, yani maumbile ya mwanamke yakiwa makubwa kuliko size ya maumbile ya mwanaume, ile sehemu inakuwa ina hewa nyingi zaidi. Lakini kama mwanaume na mwanamke wamefiti vizuri, kunakuwa hakuna shida yoyote na huwezi kusikia hiyo hewa pia.
Okay.
Lovey Dovey.